Asante sana Paul Kirobi kwa taarifa hiyo. Tuangazie taarifa nyingine. Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu amehukumiwa kifungo cha miaka 12 jela au faini ya shilingi milioni 53.5 baada ya kupatikana na hatia ya ulaji rushwa katika kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 588. Hakimu Thomas Nzioki katika hukumu yake hii leo amemzuia gavana huyo wa kitambo kugombea wadhifa wowote wa kisiasa kwa muda wa miaka 10 ijayo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kaguongo, mahakama imesema kwamba Waititu na wenzake sasa wanakadiria kuweka rufaa ndani ya muda wa siku 14 katika juhudi za kupunguziwa kifungo hicho au kupewa dhamana.
Alhamisi asubuhi katika mahakama ya kupambana na ufisadi Milimani hapa jijini Nairobi, aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu aliingia katika mahakama akiwa mwingi wa matumaini makubwa kwamba hukumu yake haitokuwa kali. Baada ya muda wa saa 2 za subira subira, hatimaye muda uliwadia. Hakimu Thomas Nzioki akichukua kiti chake kupeana hatima ya Waititu. Baada ya kupatikana na hatia hapo jana, Waititu amepewa kifungo cha miaka 5 jela au faini ya shilingi milioni 2.5. Kadhalika alipatikana na hatia ya kutoa zabuni kinyume cha sheria katika kaunti ya Kiambu alipokuwa akihudumu kama gavana, na mahakama ikatoa adhabu ya lazima ya shilingi milioni 51 pamoja na kifungo cha ziada cha miaka 7 gerezani.
You pay a mandatory fine of 51,249,000, equal to 2 times the benefits, and in default, then you serve 7 years imprisonment.
Susan Wangari, mkewe Waititu, pia aliamriwa na hakimu mkuu Thomas Nzioki kulipa faini ya shilingi 500,000 la sivyo afungwe jela mwaka mmoja. Hata hivyo, hakimu waliamuru kwamba masharti hayo yatumike kwa wakati mmoja.
I'll sentence you to a fine of 500 in default, 1 year imprisonment. And I think that's the only sentence that you'll carry. So you can sit down.
Mshtakiwa mwenzao Charles Shege, mkurugenzi wa Testimony Enterprises Limited, amehukumiwa kifungo cha miaka 9 jela au faini ya shilingi milioni 295, huku mkewe Beth Wangeci akifungwa miaka 3 au faini ya shilingi milioni 1.4.
That sum is well calculated and equal to 2 times the benefit that you derive from that county.
We succeed to get the convicts out on bail pending appeal, the High Court will impose certain conditions to be met.
Punde tu baada ya hukumu hiyo, wakili wa Waititu alifichua kuwa gavana huyo wa zamani alikuwa mgonjwa na kuomba mahakama kumpa kibali cha kupokea matibabu hospitalini. Sasa washtakiwa wana jumla ya siku 14 kukata rufaa katika mahakama kuu hapa jijini Nairobi katika juhudi zao za kutaka kuachiliwa kwa dhamana, huku wakisaka kiasi cha faini walichotozwa. Mike Kaguongo, TV47, kutoka katika mahakama ya Milimani, Nairobi.